Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Kajala Masanja. Kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni bwana, watu wanadai kwamba Kajala tayari huko na mtu mzima Konde Boy wameshaachana, na hili swala tumekuwa tukiliangalia kwa muda kidogo, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize akiwaga anataka kutoa ngoma huwaga anakujaga anatafuta kiki, na last time ni kwamba kabla hajatoa ngoma zake walifanyaga issue kama hii kwamba walikuwa kama vile wameachana, alafu baadaye wakasema kwamba kumbe walikuwa tu ni kamchezo fulani hivi, kumbe bado wako pamoja na vitu vingine kama hivyo, maisha yakaendelea. Sasa alafu ngoma ikatoka. Kwa hiyo watu wakawa wamesha note kwamba ile ilikuwa ni kiki kwa ajili tu ya kutoa ngoma, ukizingatia kwamba that time pia Zuchu na yeye pia alikuwa anatoa ngoma yake. Sasa wakaizima ile ngoma ya Zuchu kiulaini kabisa. Sasa this time around ni kwamba Harmonize alitangaza mwanzoni kabisa mwa wiki hii, alitangaza kwamba anatoa ngoma 4 wiki hii hapa, na baada ya hapo tukaona tena kama vile kuna vitu vikatokea, ikaonyesha kabisa kwamba dhahiri kwamba wawili hawa, yani Harmonize na Kajala, kama vile hawana ukaribu. Watu wakawa wameshaanza kuspeculate kwamba Kajala na Harmonize tayari wameachana tena, na kuna issue ni nyingi sana kiukweli. Watu wamelifuatilia hili swala wakawa wameshaanza kuconfirm kwamba Harmonize na Kajala wameachana na vitu vingine kama hivyo, lakini hiyo ni kutokana pia ilianzia kwa Paula. Paula alimunfollow Harmonize na Harmonize pia akamunfollow Paula, lakini pia Paula akaposti picha inayomuonyesha Kajala akiwa yuko na P-Funk. Hii hapo mpaka hapo watu wakawa wameshaanza kunoti kwamba sasa hivi ni kama vile Paula anajutia mahusiano ya mama yake na Harmonize, ni kama vile anatamani mama yake angekuwa yuko na baba yake pamoja, yani Paula kama vile anatamani kwamba Kajala angekuwa yuko na baba yake mzazi yule mzee mzima P-Funk Majani, baada ya kuposti ile picha. Na baada ya hapo ndo tukaona ule ukaribu wa Harmonize na Kajala ukawa umefifia kabisa, na ni issue ambayo ikawa inaonekana kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri kwamba mambo ni mazito. Bwana, na sisi hatukuizungumzia hii issue kwa muda kidogo, kwa sababu tulijua kabisa hii ni itakuwa ni kiki kutokana na zile ngoma 4 ambazo Harmonize alisema kwamba atazitoa ndani ya wiki hii. Lakini sasa mpaka sasa hivi ni kwamba inaonekana kwamba hali ni tulivu kabisa, kwamba hakuna tena zile kashikashi za Harmonize na Kajala gym, matukio ya hapa na pale na vitu vyao vyale ma romantic lifestyle zao zile zikawa kama vile zimekatika kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kimekuwa kikituonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano kweli hili swala likawa lime happen, kwa sababu hata juzi alivyokuja Scales bwana, tulimuona Harmonize akiwa yuko mwenyewe na Kajala alikuwa yuko na binti yake wala hana habari. Lakini ukiachana na hilo, pia kitu kingine ambacho pia tulikinotice ni kwamba Kajala bwana hajaonyesha kusupport ngoma yoyote ile ambayo inayomuhusu Harmonize, kwa sababu ukizingatia kwamba ukiachana tu na kwamba Kajala ni mpenzi, ukiachana tu na kwamba Kajala ni mpenzi wa Harmonize, lakini Kajala pia ana majukumu pale Konde Gang kama Kajala ana majukumu pale Konde Gang kama meneja wa Harmonize. Lakini hicho kitu bwana tumeona akiwa hajahusiki nacho tena kivyo vyote vile, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano labda kweli hawa wawili bwana wakawa wamegombana. Lakini pia vile vile Harmonize ametoa ngoma 4 lakini Kajala hajasapoti hata moja. Sasa inakuwaje bwana meneja hasapoti ngoma za msanii wake? Hapo ndipo watu wamekuwa wakijiuliza mara nyingi nyingi kwamba inawezekana basi kweli hawa wawili bwana wakawa wameisha tibuana. Na tumepita katika page ya Kajala. Tumepita katika page ya Kajala, tumeangalia kwamba tuweze kuona kwamba nini hasa kime happen, na tumegundua kwamba Kajala bado bwana anaonekana kama vile bado mapenzi na Harmonize yapo, kwa sababu hata pale ukiangalia ni ameweka pale ni actor, lakini akaandika pale kwamba yeye ni mother kwa Paula na ni wife kwa and manager kwa Harmonize. Alafu booking email ipo pale na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia Harmonize amemfollow Kajala na Kajala amemfollow Harmonize. Sasa hapa bana watu bado tunajiuliza.
Inakuwa
Hapa bana watu bado tunajiuliza kwamba inakuweje? Ha? Bado tunajiuliza kwamba inakuwaje kuwaje, kwa sababu wawili hawa hawajaonekana kabisa wakiwa wako karibu. Lakini ukiachana na hilo, huko mitandaoni bwana watu wamekuja juu. Kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba bwana wimbo wa 4 sasa meneja hajaposti chochote, inawezekana wakawa wameachana kweli nini? Kuna mtu mwingine amesema kwamba meneja imekuwaje amsupport tena msanii wake, ni kweli wameachana? Bwana kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana inavyoonekana labda kweli Kajala na Harmonize bwana wameisha tibuana. Lakini ukiachana na hilo, Pia vile vile kuna video ambayo imekuwa ikisambaa huko mitandaoni ambayo inamuonyesha Paula pamoja na Kajala, yani mtu na mama yake wakiwa wanaimba nyimbo fulani hivi kama vile ya kumsanifu mtu. Sasa watu wameitafsiri kwamba hapa hili ni dongo kwenda kwa Harmonize kwa sababu hii hapa Paula alivyoposti hii TikTok bwana, ameandika pale kwamba "You thought my mother was feeling you", alafu akaweka emoji pale za kucheka akiwa anamaanisha kwamba je, ulizania kwamba mama yangu anakukubali? Alafu akaweka emoji za kucheka. Je, unahisi kwamba Paula alivyoandika hivyo anamaanisha nini? Kuandika kwamba ulidhani kwamba mama yangu anakukubali, alafu akaweka emoji za kucheka. Watu wameona kabisa hili ni dongo ambalo Paula amelitupa kwa Harmonize, kwamba kama Harmonize alidhania kwamba mama yake Paula, yani Kajala, anamkubali, basi atakuwa amejichanganya, ndio maana wameandika hivyo. Lakini pia vile vile kuna issue nyingine hapa baada ya hivyo wakawa wameweka emoji wakaweka video ambao wanaonekana kama vile wanacheka. Sasa hii issue bwana ni kama vile ni dongo au ni madongo of course kabisa, yani imekaa kabisa kimadongo madongo, yani hili ni dongo kwenda kwa Harmonize kama vile wanamcheka kwa namna moja au nyingine. Hebu sikia. Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Hiyo ni TikTok challenge, lakini ni kama vile wanamcheka pia Umo Umo Mixer wanamcheka bwana. Yeah, kitu kingine ambacho tumekinotice bwana ni kwamba tumemwona Kajala akiwa yuko gym peke yake na Harmonize naye pia akiwa yuko gym peke yake. Yani sasa hivi kila mtu bwana anachukua, kila mtu ana hamsini zake, kila mtu anafanya mambo yake kivyake. Yani Harmonize anafanya gym peke yake na Kajala pia the same thing applies, na yeye pia anaingia gym peke yake. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba hiki sio kitu cha kawaida kwa hawa wawili, tumeshazoea kuwaona wakiwa wanafuatana. Sasa kuhusiana na hizi speculations za Kajala kuto kumsupport Harmonize, watu wakahisi kama vile wameachana. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kiukweli hii inaonekana kabisa haya mambo hayana muda. Kuna mtu hapa amecomment kwamba vina muda, amecomment kwamba vina muda basi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mimi kama shabiki wa Konde imeniuma sana kuachana hawa wawili. Kwa mtu mwingine amesema kwamba meneja huyo kuioa posti kwani inamhusu nini? Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, wataposti kwa pamoja. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli yupo anamsaidia mzazi, jamani, si mnajua tuna uzazi. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba sasa hivi Kajala bwana yupo na mzazi, yani wana ndugu yao ambaye amejifungua, kwa hiyo wanamsaidia na uzazi. Na of course tumemwona pia kuna video tumeiona ya Paula akiwa yuko na mtoto anamlea. Hii inaonyesha labda kweli Kajala sasa hivi ameenda kumsaidia yule bidada ambaye alikuwa na ujauzito na amejifungua, na sasa hivi ndio maana hayuko karibu na Harmonize. Sasa hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.